Naye alikuwa ni sehemu ya mashabiki wa Simba ambao walihudhuria makao makuu ya Simba hapo Msimbazi kwa ajili ya kushuhudia draw ya Super League ambayo imefanyika leo, na tayari yuko hapo naye ana neno la kusema baada ya kuona kushuhudia mnyama Simba anaenda kukutana na Al Ahly. Kaka, mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Saizi usiku yeye ndio kila kitu, lakini kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeingia katika jambo la kihistoria, kwa sababu tumekuwa mashahidi kwa mara ya kwanza timu yetu inakuja kushiriki katika mashindano makubwa kwenye bara la Afrika, lakini pia tukishuhudia uzinduzi ndani ya duka kubwa la Sandaland. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumeshuhudia draw imefanyika na mnyama Simba anakutana na Al Ahly. Sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili, ni mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia, na kwa hivi karibuni kila kija Dar es Salaam amekuwa akitoka na manyoya, lazima afe. Timu yako ya Simba, namna ambavyo umeiona Simba hii ambayo imeanza ligi kwa ushindi wa mechi mbili za ligi kuu, anaenda kukutana na Al Ahly, tutegemee mnaenda kumtoboa?
Nimwambie Al Ahly anakuja ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Al Ahly anakuja katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Al Ahly anakuja kwenye nchi ngumu ambayo mgeni kupata matokeo dhidi ya Simba Sports. Al Ahly atakavyokuja ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajue kilichobadilika ni kimoja tu. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wakati wanakuja yeye hayati John Pombe Magufuli, sasa hivi wanakuja katika ardhi ya Mama Samia Suluhu, mshabiki namba moja wa michezo Tanzania. Kwa hiyo wanakuja katika kipindi kigumu, wanakuja katika kipindi kibaya, wanakuja katika kipindi ambacho Simba Sports wanakwenda kutengeneza historia kubwa katika mashindano makubwa.
Kwenu nyinyi kukutana na Al Ahly imewapa nyongeza kiasi gani au imewadogodisha kiasi gani kuelekea kwenye mashindano ya kuanza kwa Super League?
Kwanza inatupa faraja kuona kwamba mkubwa anakwenda kucheza na mkubwa mwenzie. Tunaposema kwamba sisi ni wakubwa katika bara la Afrika, maana yake ili uweze kufika level za juu kabisa lazima ukompete na watu ambao walifanyaje, waliokuzidi. Kwa hiyo kwetu kucheza na Al Ahly imekuja faraja sana. Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nakumbuka kwamba kuna interview juzi nilisema na niliomba sana, nilimwambia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, tuweze kukutana na Al Ahly. Kwa kweli tumekutana na Al Ahly na tunaambia tu wana Simba wasiwe na wasiwasi. Al Ahly atakapokuja katika kiwanja cha Benjamin Mkapa, anakuja katika wakati mgumu na anakuja katika wakati ambao Simba wanahitaji matokeo kuliko kitu kingine chochote.
Aliwahi kunukuliwa Pitso Mosimane wakati akiwa na kikosi cha Al Ahly, alisema kukutana na Simba ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa sio kazi nyepesi, na alikuwa haombi kukutana na mnyama Simba. Safari hii mnaenda kukutana na Al Ahly ambaye hayupo chini ya Pitso Mosimane, lakini haitoi maana ya kwamba bado wanasumbua kwenye soka la Afrika. Wametoka kuwa mabingwa hivi karibuni. Kwenu nyinyi haiwapi ugumu kuelekea kwenye mchezo huo?
Hatuipi ugumu sana, japokuwa tunaheshimu Al Ahly kwa ubora wao, lakini sisi hatupi ugumu kwa sababu tunajua namna ambavyo ya kutumia katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tunajua kwa sababu kuna safari tunahitaji kwenda, safari kubwa tuweze kufika katika wakubwa zaidi, tunajua lazima tumfunga Al Ahly. Sisi tumemfunga Al Ahly akiwa wa moto katika Afrika.
Sasa hivi sio wa moto.
Tumemfunga Al Ahly akiwa wa moto ndani ya dunia. Sisi tunamfunga Al Ahly akiwa mshindi wa tatu wa vilabu bingwa vya dunia. Anatoka Brazil, anatoka kucheza na Bayern Munich, anaingia ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa. Luis Miquissone anawaua. Kwani niwaambie, Luis Miquissone yupo. Wanakuja na kukutana kijana ambaye wamemuuza takriban miezi mitatu iliyopita nyuma. Wanakuja kukutana na Clatous Chota Chama, wanakuja kukutana na Mwamba Fabius Ngoma, wanakuja kukutana na Oka, wanakuja Simba ambayo iliyosheheni, Simba ambayo iliyoshiba, Simba ambayo iliyobeba matumaini makubwa ya Watanzania, Simba ambayo iliyobeba makubwa makubwa kwa wana Simba.
Umemzungumzia Luis Miquissone, lakini ni kama anatazama sasa hivi kiwango chake kimeshuka. Vipi? Ni kweli ni mchezaji tishio kuelekea kwenye mchezo wa Al Ahly?
Hilo atakuja kualizia Al Ahly kwamba wao wamemtoa mchezaji wa namna gani, kwa sababu wakati wanamchukua, sababu ya kumchukua aliwatwanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo leo hiyo mechi itakayokuja kuchezwa, kama Luis Miquissone atapata nafasi akapewa na mwalimu Robertinho, naamini atakachokwenda kufanya ni kwenda kwa approve long Al Ahly juu yake.
Mnyama Simba hivi namna ambavyo ameanza kwenye ligi, mpira wake ni kama ushawishi hivi. Mpira huu ambao watu wengi wanasema mnyama Simba boli alitembei, ni kweli unaweza kuwa tishio kwa Al Ahly?
Ni maneno ya watu ambao sio wa mpira. Tumekwenda Tanga, tumechukua ngao ya jamii, tumemtwanga mtani. Tumekwenda Manungu Complex, tumemtanga Mtibwa tukachukua pointi 3. Tumerudi Dar es Salaam tukampiga Dodoma Jiji. Leo akisema boli alitembei, tunapataje matokeo katika viwanja? Tunapataje tournament? Ni maneno ya watu ambao wanakaa kwa namna ambavyo wanavyotengeneza ili Simba isionekane kwa bora. Simba ni bora na hii leo imedhihirika. Chui Maziwa wamejichuja leo. Afrika imekaa kwenye TV inaangalia timu 8 zinazowakilisha kwenye bara la Afrika, timu 8. Kwa hiyo kiwango cha Simba kiko vizuri, kiwango cha Simba kiko sawa sawa, lakini Simba tunajua kutofautisha. Tunapokwenda kwenye mashindano ya tournament tunachohitaji kitu, tunajua namna ambavyo mwalimu approach yake inavyotakiwa. Tunapokwenda kwenye ligi inayotakiwa magoli na point, mwalimu anajua approach yake twende namna gani. Na leo tunakwenda kucheza Super League na Al Ahly. Naamini mwalimu Robertinho saizi anatuliza akili kuona namna ambavyo anavyoset timu na kuja kupata matokeo mazuri.
Kisugu, Tanzania kuna timu nyingi, lakini ikachaguliwa Simba kucheza Super League. Ndani ya Super League kuna timu 8, lakini wakaichagua mchezo wa kwanza uwanjani Dar es Salaam kwenye kiwanja cha Simba. Kwa nini Simba? Kwa nini Simba?
Ni heshima kubwa kwa Simba Sports, ni heshima kubwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni fahari kubwa kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Nafikiri ubora wa Simba, na huu ubora uko kwa namna nyingi, ukiachia performance ya timu, lakini ubora wa mashabiki wa Simba, namna ambavyo wanavyoitikia kwenda kuisupport timu yao katika viwanja. Kafu ukiachilia kuangalia kwenye pitch, lakini kikubwa pia wanakuja kuangalia namna mashabiki wa hiyo timu walivyo support. Lazima tukiri wa Tanzania sasa hivi tumekuwa bora sana kwenda katika viwanja, tumekuwa bora sana kwenda kusupport timu zetu, na ndio maana Kafu siku hadi siku wanakwenda kupenda kuona haya mashindano wayalete katika ardhi ya Tanzania. Juzi tu tumetoka kuangalia mashindano ya wanawake ambayo yalifanyika Chamazi, mashindano yaliyoandaliwa na chama cha soka cha Afrika Mashariki na Kati kwa maana ya CECAFA. Why Tanzania? Kwa sababu wanajua Tanzania ni watu ambao wanapenda mpira na ni watu ambao wana asili ya kwenda viwanjani.
Kisugu, wapinzani wenu wanajinasibu wana timu nzuri, wanajinasibu wanacheza vizuri, lakini Super League wanaisikia kwenye bomba tu, wanaisikilizia kwa mbali.
Wanasemaga siku zote mtoto atabaki kuwa mtoto na mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Mwenye macho ambiwi tazama. Lakini Taurati, Injili, Zaburi, Qurani ilishawahi kusema watakuwa na macho ya kuona lakini hawataona, watakuwa na masikio la kusikia lakini hawatosikia, kwa sababu mioyo yao imeumbwa misiri ya chuma. Kama hawataki kukiri ukubwa wetu, basi naamini iko siku watakwenda kukiri ndani ya kaburi. Lakini sisi ni wakubwa, tutaendelea kuwa wakubwa. Na ndio maana ukuona Zaharani mule, na ndio maana ukuona JKT sijui Tanzania mule, na ndio maana ukuona KMC. Why Simba? Katika timu 16 zinazoshiriki NBC Ligi iko Simba Sports. Katika timu za Afrika nzima zaidi ya timu 600 na something ziko 8, Simba Sports ipo. Brother, tumo mule si kwa bahati mbaya, bali tuko mule kwa ajili ya uwezo wetu.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa washabiki wa Simba ambao wanaamini wamekutana na mlima mgumu.
Twende tukadhihirisha ubora wetu, twende uwanja Benjamin Mkapa tukamfunga Al Ahly. Naamini chini ya jua hakuna kinachoshindikana. Robertinho yuko vizuri juu na timu yake, kikubwa mashabiki kwenda kutimiza majukumu yetu, kwenda kuisupport timu. Naamini dunia itakuja kusimama kwa sababu najua kwamba rais wa FIFA atahudhuria na rais wa CAF atahudhuria ili kuja kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika hayo mashindano.
Shukrani sana.
Asante sana.